Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 5. Wazo letu, unapokuwa na njaa Yesu Kristo anamaliza njaa kabisa. Unapokuwa na njaa Yesu Kristo anamaliza njaa kabisa. Neno la Mungu linalotuongoza ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 6 mstari wa 35. Yesu aliwaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu ataona njaa kabisa. Ndugu msikilizaji, kama maji na madini yangekuwa na uwezo wa kusema, yangeiambia mimea, msipokunywa maji na kula madini hamtakuwa na uhai ndani yenu. Kama nyasi na maji vingekuwa na uwezo wa kusema, vingewaambia wanyama kama ng'ombe na mbuzi, msipokula majani na kunywa maji hamna uhai ndani yenu. Katika msingi huu, kwa vile binadamu ana mwili na roho, Yesu alisema, msipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hamtakuwa na uhai ndani yenu. Kushiriki katika karamu ya Bwana ni muhimu, tunamaliza njaa ya kiroho. Ndugu msikilizaji, Ekaristi Takatifu ni maisha. Tangia kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo aliishi maisha ya kiekaristi. Betlehemu alipozaliwa maana yake ni nyumba ya mkate. Ukweli huu unaashiria Ekaristi. Yesu alizaliwa na kuwekwa kwenye chombo cha kulishia mifugo, ishara ya kuwa yeye atakuwa ni chakula cha roho zetu. Yeye ambaye ni mchungaji wakati huo ni malisho. Picha ya hori inahusianishwa na chombo cha kulishia kondoo ambao Luka anawaeleza katika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 hadi wa 29 kama kanisa la Mungu. Hori inayafunua maisha ya Yesu, uwepo wa mafundisho yake kama chakula cha uhai kwa kanisa. Tunaalikwa kushiriki Ekaristi Takatifu. Adamu na Eva kwa tendo la kula tunda walikula mauti, walikula kifo. Tunapokula mkate wa mbinguni tunakula uzima. Kama una njaa ya maana, Yesu awe maana yako ya maisha. Yesu ni maana pekee ya maisha yetu, alisema Mtakatifu Teresa wa Kalkuta. Kwa Mtume Paulo, Yesu Kristo alikuwa maana ya maisha. Mtume Paulo alisema, kwangu kuishi ni Kristo. Kama una njaa ya matumaini, mjue Yesu Kristo. Kumjua Mungu bila kujua udhaifu wetu upelekea kwenye majivuno. Kujua udhaifu wetu bila kumjua Mungu upelekea kukata tamaa. Kumjua Kristo kunasawazisha mambo. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, ni njaa ya namna gani inayomalizwa na Yesu? Tunaposema Ekaristi ni maisha, tuna maana gani? Mfano wa madini, nyasi, maji kuweza kuongea juu ya kula, unakufundisha nini juu ya Ekaristi Takatifu? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. Yesu Kristo, nina njaa ya kiroho, nisaidie uniwe na moyo wa kukomunika, nisaidie kuepuka komunio za olela olela. Yesu Kristo, nina njaa ya maana, uwe maana ya maisha yangu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unapokuwa na njaa, Yesu Kristo anamaliza njaa kabisa. Tukutane kipindi kijacho. Tumsifu Yesu Kristo.